Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo tuko na mrembo hapa. Tunataka tupige stori mbili tatu juu ya masuala zima ya malezi ya watoto ndani ya familia na migogoro ya ndoa ambayo inatokea kwenye familia kati ya baba na mama. Dada, habari yako?
Salama, mambo.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaisha Sharifu.
Oh, unaitwa Mwanaisha Sharifu. Wewe umeolewa?
Nimeolewa na ni mama mtoto mmoja.
Ah, wow. Mgeni wetu leo bwana ameolewa na ni mama wa mtoto mmoja. Kwenye malezi ya familia hususan watoto, kuna changamoto ambazo zinatokea kati ya baba na mama kipindi ambacho mtoto labda anakwenda ndivyo sivyo, labda kwenye ufaulu wake shuleni afanye vizuri, ukuta lawama zote baba anazielekeza kwa mama. Hiyo unaionaje?
Hiyo naiona ipo sawa kwa sababu katika familia kuna mihimili miwili ya familia, kuna baba na mama. Hawa ndio tunaita kichwa cha familia. Kwa hiyo baba yupo nje ya yani yupo ndani ya familia, lakini yeye ni kichwa cha familia, ana majukumu mengine tofauti na mama. Mama ni mama, afu mama ni mlezi wa watoto. Kwa hiyo baba yupo, ni haki yake kumlaumu mke wake asipokwenda, akienda tofauti na malezi ya watoto.
Bwana, dada yetu anasema wale akina baba wanaolaumu wake zao juu ya swala zima la malezi ya watoto yasiyo sahihi. Dada yetu anasema kwamba akina baba wanakuwa sahihi kwa sababu akina baba muda mwingi wanaotumia kutafuta pesa ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia. Wewe unaona kabisa baba labda ametoka zake kwa amelewa, anarudi nyumbani, anafoka, anaongea vibaya, anakukaripia mtoto. Jana nimeambiwa mwalimu wake kwamba mwalimu ameniambia kwamba amefeli masomo yake. Kwa nini baba mwenyewe kama baba asisimame kumlea kuhusiana na wewe kumsimamia mtoto aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake? Kwa nini mama peke yake? Kwa nini sio baba?
Nahisi hizo ni hulka tu za mwanaume, lakini mimi ninavyoona mwanaume pia ana jukumu la kumwangalia mtoto kama anaenda vizuri kwenye masomo yake au ana tabia mbaya, kwa sababu wote ni wazazi na wote tuna jukumu ni moja. Japo baba ana jukumu jingine kubwa zaidi la kutafuta kwa sababu ya familia, lakini pia naye ana jukumu la kuangalia familia yake, watoto wake wana tabia zipi, kwa sababu kila mtu ana jukumu la kulea familia yake na kuangalia watoto.
Kila mtu ana jukumu la kulea familia yake na kuangalia watoto. Kwa nini nyinyi akina mama kwenye swala zima la utafutaji wa pesa mnamwachia baba peke yake? Yaani kina mama wanatega kama mtego hivi. Kama mtego tu, baba ndo anakuwa na jukumu la kutafuta pesa. Hiyo inakuwaje?
Kwa sababu yeye ni kichwa cha familia, inatakiwa tutafutie atuletee tule. Na ndio maana tunamwachia yeye. Yeye atafute atuletee nyumbani.
Au kwa sababu imeandikwa kwenye maandiko kwamba mwanamume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwamba baba hangaike, wewe upate starehe.
Baba hangaike atafute alete familia tule. Na ndio maana baba akawa kichwa cha familia kwenye familia.
Una ujumbe gani kwa zile ndoa ambazo zinakuwa na migogoro, labda umepita wakati mama labda hajaweza kupata mtoto na baba anakuwa na jukumu la kwanza kumfokea mke wake, labda kama labda alifanya mambo mabaya ndio maana hawapati watoto. Hizo changamoto umeziona kwenye jamii, una ujumbe gani wa kuambia hiyo au wanandoa ambao wanapitia changamoto kama hizo?
Wavumiliane, mtoaji ni Mungu. Kila kitu kinakuja kwa wakati. Huenda kwa huo muda sio wakati wake. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo uvumilivu kwenye ndoa unatakiwa uwepo. Usiweze kumlaumu tu mwenzako kwa sababu hazai, labda apate watoto. Akati mtoaji ni Mungu. Kwa hiyo tusitoe lawama, inabidi tuwe wavumilivu.
Lakini utakuta mpaka mawifi upande wa mumewe utakuta wanaingilia kati, wanaongea maneno mabaya ambayo wakati mwingine yanaumiza kuyasikiliza kwa baadhi ya wanawake, na wao wanakuwa chanzo cha ile ndoa ambako kufikia wakati mwingine ndoa inavunjika. Una ujumbe gani wa kuambia mawifi, mashemeji, maana nao wanaingilia kati juu ya swala hilo mpaka ndoa wakati mwingine zinafikia wakati zinavunjika? Una ujumbe gani wa kuambia ili kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana na ndoa inadumu?
Kwa mawifi waache kuingilia ndoa za kaka zao, na kwa wazazi waache kuingilia ndoa za watoto wao kuhusu labda kupata kuzaa, kwa sababu mtoaji ni Mungu na kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo wasiingilie, kwa sababu Mungu ndo mtoaji.
Mungu ndo mpaji, Mungu ndo anayetoa watoto. Ujumbe wako wa mwisho Neno lako la mwisho kwa watazamaji wote wanaokutazama kupitia Mnyasa Media, una ujumbe gani wa kuambia juu ya swala zima la malezi ya watoto hususan katika jiji la Dar es Salaam? Tunaona watoto wengine wanakuta wanatelekezwa, wengine wanafikia mpaka wanakuwa machokola mtaani, wengine wanaitwa vibaka, wengine wanaitwa majina mabaya sana kwa sababu tu wamekosa malezi sahihi ya familia. Una ujumbe gani wa kuambia wanakutazama wote kupitia Mnyasa Media?
Ujumbe wangu tuzae kwa mpangilio na kwa malengo. Ndio ujumbe wangu.
Mzae
kwa mpangilio na malengo.
Bwana, dada yetu anasema mzae kwa mpangilio na malengo ili weje?
Ili tuondoe wingi wa machokola mtaani na tuondoe watoto wanaozagaa mtaani bila kuwa na malezi bora.
Ina maana wakizaa kwa mpangilio ndio tutapunguza watoto mtaani?
Ndio, tunapunguza.
Si mzae basi Mungu mwijaze dunia.
Hiyo haipo kuza kujaza dunia, ndio hiyo tunajaza, mwisho wa siku watoto wanakuwa machokola wengi barabarani.
Bwana, tulikuwa tunapiga story na dada yetu hapa ambaye ameeleza kama ambavyo umemsikia kinagaubaga juu ya swala zima la malezi ya watoto kati ya mume na mke, na amesema wazi kwamba baba ana jukumu la kutafuta riziki kwa ajili ya familia, lakini mama ana jukumu la kutafuta maadili mema na kuwajenga watoto katika njia iliyo bora. Ulikuwa nami hapa Nicholas. Hata wakati mwingine baki nasi hapa hapa. Wewe ambaye unatuangalia kwa mara ya kwanza na hujasubscribe yetu ya Mnyasa Media, basi uweze kusubscribe na kuwasha notification. Kabla tujamaliza, neno labda una jumbe mwingine wa kuzungumza na watazamaji?
Tunaomba tu subscribe Mnyasa Media.
Wa subscribe
Mnyasa Media.